Bwana Yesu asifiwe. Habari ya muda mrefu sana. Mbona hamnijibu ama habari zenu za muda mrefu sana? Okay. Ama tumekuwa na nyinyi hivi karibuni. Sijasimama hapa kama mwezi sasa. Toka ni safiri na kurudi sijaweza kusimama hapa kwa mahubiri. Kwa hivyo ninavyowasalimia habari za muda mrefu ni muda mrefu tu katika muktadha huo wa kusimama kwangu hapa kuweza kuhubiri. Amen. Naomba niimbe. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njoni twafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njoni twafurahini papo. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima furaha daima, njooni twafurahini papo.
Mwema nitatua zigapa, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Bwana kwa muda huu mwema ambao umeweza kuandaa tena tukaweze kulisikia neno lako. Basi tunakuomba Bwana ukafungue akili zetu na mioyo yetu ili tukaweze kulipokea neno lako katika kulielewa kwa akili zetu na mioyo yetu ikaweze kuhifadhi kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Roho Mtakatifu kalipatilize neno hili kwa kutufanya kuwa watendaji wa neno hili wala si wasikiaji tu. Basi Bwana kapendezwe kutumia neno la siku ya leo kunena na watu wako Bwana, kila mmoja katika mahali pa hitaji lake. Maana neno lako Bwana lina pumzi na hivyo linafaa katika kukaripia, kuonya na kumwadhibisha mtu katika haki. Yesu basi kapendezwe asubuhi ya leo kuweza kuyatenda hayo yote Kwa ajili ya utukufu wako, na ni katika jina kuu la Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hisi niko na joto sana, na sijui itabidi mfanye mpango sasa tupate AC hapa, maana hii fani ni kama ina tatiza katika mahubiri, na hii Mombasa na lile joto liko. Aya. So karibuni basi katika ibada ya leo na katika neno la Mungu ambalo tutaenda kuliangalia. Tuko katika safari yetu bado ya kitabu cha Mwanzo, na tulikuwa tumefika mlango wa 19, na tuliweza kukabiliana na kumbuka na vifungu vitano vya kwanza katika mlango huo ambavyo nafikiria kwamba tuliweza kuvishughulikia kiundani kuweza kudhihirisha kweli zilizoko mahali pale. Na sasa mahali niko kitambi ndio kimelingana na hii kioo, msiangalie kitambi, nyie angalieni, sikizeni tu kile naenda kuhubiri. Tukaweza kuziangalia kweli zilizoko mahali pale, na tuliweza kukabiliana kwa undani hasa katika janga zima la usagaji ambalo limeendelea katika dunia ya leo, na tukaona ya kwamba jambo hili linakemewa katika maandiko matakatifu ya kwamba usagaji si jambo la sawa kufanyika. Na tulivyoweza kuyafuatilia mambo haya, unaninyonga sana. Tulivyoweza kuyafuatilia mambo haya, unazidi kuniumiza. Tulivyoweza kuyafuatilia mambo haya, tukaona ya kwamba maandiko matakatifu yanaonya. Kwa hivyo licha ya zile dhana ambazo wenye kuyaunga mkono masuala ya usagaji na wanaofanya usagaji, yani gayism ama lesbianism, wakidai ya kwamba waliumbwa katika hisia hizo na Mungu, ya kwamba wao ni wanawake na wanaweza kuwapenda wanawake wengine, ni wanaume na wanatamani kulala na wanaume wengine, na wakasema ya kwamba Mungu aliwaumba namna hiyo, na Mungu anataka kwamba kwa kuwa waliumbwa hivyo waweze kuishi kama maumbile yao yalivyo. Tukaona ya kwamba wala huo si msimamo wa kimaandiko. Katika maandiko matakatifu Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume, na katika mara ya kwanza mambo ya ngono yakitajwa katika maandiko ni mlango wa 4 wa kitabu hiki, lakini hata yanapotajwa mambo haya tunakuta ya kwamba ni Adamu aliyemjua mkewe Hawa, na Hawa wakapata wana. Kwa hivyo si jambo la sawa mtu yoyote mahali popote kuweza kuja na kuweza kutaka kuhalalisha dhana ya usagaji kwamba ni maumbile ya mtu, wala Mungu hakufanya makosa katika uumbaji wake, maana kila alipomaliza kuumba aliangalia na akaona ni sawa. Kwa hivyo ni kweli kwamba Mungu alipoweza kuumba Adamu na Hawa aliangalia na akaona kwamba ni sawa, na ni katika Adamu na Hawa Mungu alipokusudia ya kwamba vizazi vingeweza kuendelea kutoka hapo. Haikuwa kamwe kwamba ni Adamu na Adamu mwingine. Dhana za wasagaji pia wakawa wanasema ya kwamba hawa watu wa usagaji wanasema ya kwamba homosexual, they have a tendency in saying they are just exactly as heterosexuals, except that they love and have sex with people of the opposite gender. And we said when the conduct of homosexual is observed, this is often not the case. Not the case. Statistics have demonstrated that an average Male homosexual have significantly more partners, more promiscuous, and they practice sex in public more than heterosexual. Hawa watu ambao wanaweza kuzipigania hizi dana upato ni kwamba wana uhalisia tu ya ukahaba. Wanapoendelea kuchunguza, utawapata watu hawa wanajihusisha kwa matendo haya ngono kwa different partners. Kwa hivyo inadhihirisha swala moja, ni kwamba kuna dhambi ya uasherati ndani yao ambayo wanashindwa kuizuia, na kwa sababu hiyo wameona waiweze kuiconsuga ama waiweke icing kwa hili neno ya kwamba they were created like that. They were never created like that. They have decided to behave that way. Na maandiko yakasema hivi katika Warumi mlango wa kwanza fungu la 26 hadi 28. Mnaweza kusoma tuikumbushana. Na sijui nimeanza kuhubiri ikiwa saa ngapi? Nimeanza ikiwa na 45. Okay, sawa. Kwa hivyo 45 ulikuwa mmekula dakika zangu ngapi? 15. Okay. Mungu awabariki. Okay. Romans 1:26 through 28.
Warumi 1:26 hadi 28. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Anzia fungu la 20 hadi 26 sasa.
20 hadi 26. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe cha kukiabudu na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Tufanye hivi. Paulo anajaribu kuleta jambo moja wazi mahali hapa, na ni kwamba katika mlango huu tunajua Paulo anakabiliana na swala ya kwamba watu wote ni wenye dhambi, walio Wayahudi na wasio Wayahudi, na baadaye anafanya maelezo, na maelezo yaliyoko ni kwamba Paulo anadhihirisha kwamba kuna watu ambao walijua kwamba kuna Mungu, kwa sababu kuanzia fungu la kwanza tunapoendelea hadi fungu la 18 Paulo anawajibika kuweza kuonyesha watu kuweko kwa Mungu. Na hapa tunaona mambo, Paulo anasema ya kwamba kuna watu ambao wanajitokeza, na watu hao wanaojitokeza waliweza kujua Mungu yuko, maana ameweka sifa za kwamba kuweko kwake yeye Mungu, vitu tunavyoviona, mambo tunayoyaangalia yanashuhudia ya kwamba Mungu yuko. Lakini anasema kuna watu wanaoviona vitu hivyo na baadaye wanasema ya kwamba hakuna Mungu, kama atheist wanavyosema ya kwamba the world is nothing else but a big bang that happened some 2,000 and thousands of years ago, and because of that big bang basi kukaweza kutokezea vitu vilivyoko.
Na hiyo wanasema ya kwamba si kwamba viliumbwa. Paulo anasema watu hawa walipoweza kuyaona mambo hayo na wakaazimia moyoni mwao kuweza kumpuza huyu Mungu ambaye ameweza kuyatenda hayo, Mungu naye akafanya kitu kimoja. You have decided to take me out of the picture. Mungu naye akafanya kitu kimoja, akawaachia watu hao katika tamaa zao. Sasa nendeni kaishini kama vile mnavyotaka katika tamaa zenu. Na watu hao katika upumbavu wao, ndio Biblia inataja kwamba wakaanza kugeuza hata matumizi ya watu yaliyo ya kawaida. Mwanamume ambaye anapaswa kuwa na matumizi halisi ya namna gani, wakaweza kuiacha. Kwa hivyo tunapoona watu wanakuwa magei, tunapoona watu wanakuwa malesbian, tunapoona wanadamu wanaanza kutumia pin 2, tunaona mtu ambaye ameamua katika akili yake kuachana na Mungu, mtu ambaye katika mawazo yake hana haja na Mungu, na kwa sababu hana haja na Mungu anajaribu kujustify ule uovu wake, na hivyo anaanza kusingizia ya kwamba ni katika maumbile, wala si katika maumbile. Tukaona homosexual activist has a tendency of saying 10% to 15% of the general population is homosexual. And the most reliable statistics zinaonyesha kwamba it's only 1.1% of the entire population ya watu ambao wamejiingiza katika hali hii. But we also said they have an interest in saying they were born, I have already mentioned this, they were born with this deviation, often with the same as saying God created them with that homosexuality desire and that God intended they should fulfill the desires. All these attempts, as we have measured them so far, have been made to prove a wishful thinking and not a logical or a biological research. Because there is no biology, there is no branch of science that has proved there is a chromosome, a gene, ambayo it is a gay chromosome or a chromosome that is gene, that is gayism in nature. Hakuna kitu kama hiyo. The issue of homosexuality, hali ya usagaji, si kitu ambacho tunaweza kuitrace kwamba tuseme ni jinsi ambazo zinafuatana hivi. Hawa ni watu ambao walikataa mioyoni mwao, katika akili zao wakamkataa Mungu, na kwa sababu hiyo wakaamua kuishi kama vile wanavyotaka. But anyway, that was up to verses 1 and verses 5. Tunaingia verses 6. And nimefanya mpaka fungu la 10, sijui kama tutaweza kumaliza. But msomi, nataka unisomee fungu la 6 hadi fungu la 9. Tuko kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 19. So tunaenda polepole, na labda hii nilihitaji hata nihitaji kabla tusome hapo. This was my 60 points in this summary ambayo inasema homosexuality have an interest in defining themselves as gay, or I explained this. Kasema the word gay at one time meant happy or carefree. Na tunaweza tukasoma hii. I think we did not read this in Jude verse 7. Jude verse 7, kabla tuingie hapo. Jude verse 7. Waraka wa Yuda fungu la 7.
Yuda 7 iko na mlango mmoja peke yake. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Ha. Sawa sawa. Jambo hili tulisema, but nafikiria bado mnakumbuka vifungu vile tulivyosoma katika Mambo ya Walawi mlango wa 18 fungu la 22 na Walawi 20:13. Utapata Biblia ikikataza waziwazi kwamba usagaji si jambo la kibiblia na inakatazwa na Biblia. So Genesis chapter 19 verses 6 through 9.
Mwanzo 19:6-9. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Na
Pole. Anzia fungu la kwanza hadi 9 ili watu wapate muktadha. Poleni.
basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu huyo Lutu, wakakaribia wakauvunja mlango.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisaidie na hiyo simu hii, Biblia ina shetani kisumbuliwa hapa na huu upepo. Shadi ameenda na ile tablet sasa. Okay. Sasa tunaingia katika fungu la 6 na 7 baada ya matukio yale ambayo tumeyaona, fungu la kwanza hadi la 5 na fungu la 4 na la 5 tuliona kwamba wageni ambao Lot ameweza kuwapokea hawa wawili, Biblia imewataja kuwa ni malaika, na wamewaingiza katika nyumba yake, amewaandalia chakula wakala. Sasa malaika hawa walipofika wameandaliwa chakula wakala, na nataka tuone hapa kuna watu wale wapenzi wa kunena na ndimi katika makanisa, watu ukiwauliza wanasema wanaongea na lugha za mbinguni na lugha za malaika. Sasa malaika wenyewe kila waliposhuka duniani kuongea na watu waliongea na lugha za hapa duniani, ndio wakaelewana na Lutu. Lakini nyinyi ambao mnanena na ndimi mnasema mnatuongelesha lugha za malaika. Sasa tuambieni hizi lugha za malaika hapa waliongea wakaelewana na Lutu. Wewe ukiongea na malaika ikisha na sisi pia tunaelewa hiyo lugha, maana malaika waliongea na Lutu anyway. Hilo si fundisho langu, lakini sawa. Wageni hawa wamepokelewa, wamepewa chapati, wamekula, na baada ya kula wanaenda kulala. Ukiona mahali unatajwa mkate ambao haukutiwa chachu, ni chapati tu, ni lugha ile inaitwa chachu, ni hamira. Sasa unajua chapati ndo tunapika bila kuweka hamira. Ni chapati tu hapa ndugu zangu, msifikirie tu chakula ni chapati tu. Wamepikiwa chapati hawa malaika wakakula. Sasa wameshiba, wanataka kupumzika. Na walipokuwa wanataka kupumzika, tuliona katika fungu lile la 5 ni kwamba mji mzima ule wa Sodom na vijiji vingine ya Gomora, wanaume wote pamoja na vijana wote wakusanyika. Watu walipeanana habari, wakajulishana ya kwamba kuna wanaume wawili ambao wameingia katika mji fulani.
Yaani wanaume wakajikusanya ya kwamba kuna mboga mahali imefika, twendeni tukale. Na wakafika sasa, wamefika katika boma hii, na walivyofika wanamwambia Lutu ya kwamba uwatoe wale wageni ambao wamekuja katika nyumba yako, maana tunataka tuwajue kimwili. Na tulifanya utafiti wa kimaandiko tukaweza kujua lugha hiyo inayotumika. Wanapotumia lugha hiyo kwamba tuweze kuwajue kihalisi, walikuwa wanasema wanataka walale nao. Sasa fungu la 6 tunaona Lutu anatoka. Unaweza ukanisomea fungu la 6 na 7.
Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi.
Lutu anatoka, na anapotoka anawaangalia wale watu na anawaambia ya kwamba nawasihi ndugu zangu msitende vibaya namna hii. Lutu, kuna watu hapa ambao anawaita ndugu zake, na hawa watu anaowaita ndugu zake Lutu ni watu ambao hawajakuja na huo undugu. Maana walipofika kwa Lutu wameeleza azma yao ya kufika kwake, na azma yao ni kwamba Lutu aweze kuwatoa wale wageni, awatoe walale nao. I wonder, mtu kama huyo unawezaje kumuita ndugu? Labda katika hii Lutu alikuwa anajaribu kuweza kuwatuliza. He tried to be a little bit gentle, to be a little bit human, to be a little bit reasonable, to be a little bit kind. Perhaps he thought by being so kind to them, he would cool their temperatures, he would cool their evil desire, their evil plan. At least he could win this battle ambayo ilikuwa imeweza kuelekezwa kwake. Na anawaita ndugu zangu, anawaambia ndugu zangu, nasema kwamba Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema basi nawasihi ndugu zangu msitende vibaya namna hii. Watu hawa wa Sodomu, ile shida ambayo tunaiona hapa na watu hawa, hata kama Lutu anawaita ndugu, watu hawa na Lutu walikuwa na tofauti. Tofauti iliyoko kati ya watu hawa, zile measures, zile standards ambazo wanazitumia kuweza kugeji kile ambacho ni kizuri, na zile standards ambazo Lutu anazitumia kuweza kumeasure kile ambacho ni kizuri, ni vitu viwili tofauti sana. What Lot calls good, they are calling it bad. And what Lot calls bad, to them, they are calling it good. Na nikasema, kama tutaweza kufika mahali kama tulivyopita huko nyuma, kama tutaweza kufika mahali, kwa sababu tuliona ngono iliweza kuazimiwa katika mithili ya kimaandiko na Mungu mwenyewe ya kwamba ni mke na mume. Lakini hata dunia ya leo, sex is no longer regarded as a sacred thing between married people. Siku hizi vijana wa leo, watoto wa leo, hata si vijana, hata watoto wa leo. Now sex has become like ni kitu ambacho watu wanafanyia mazoezi, watu wanafanyia michezo kuweza kujua vile iko. So tumefika mahali ya kwamba we are regarding it, it makes you feel good, then do it. Na ndio maana vijana hata wakiwa kanisani, they have no business in waiting mpaka watakapooa ndio waweze kulala na wale wasichana. Wanalala nao hata kabla hawajawaoa. Because sex makes us feel good. So the measuring rod is, it makes me feel good, then I shall do it. This is the level upon which the Sodomites came to. Watu wa Sodoma walifika mahali hapa, na wakafika wakafanya zinaa ikawachosha, wanaume kwa wanawake ikawachosha. Wakaanza kuona we need to experience something new. And in experiencing something new, then wanaume wakaanza kugeukia wanaume wengine. Generation ya sasa, wasichana wa sasa wamefika mahali Ya kwamba badala ni mwanamume mmoja mwanamke mmoja. Hata hiyo si nzuri, kwa sababu haijaruhusiwa kama haujaokoka. Siku hizi kuna kitu wasichana wa leo na wavulana wa leo wanakiita threesome. Oh, tunaelewana ama mimi nimeadvance sana in technology? So unaona vijana wenyewe wanaelewana, maana wanayajua haya maneno. Haya, wale washamba wainue mikono wenye hamuelewi kile ambacho nimesema. The doctrine of threesome. Haya, kama kuna mshamba yote ainue mkono mwenye haelewi kile wao wanaita threesome. Haya, huyu. Okay. Nilikuwa nafikiria Elder eti ni mshamba kidogo kama mimi mwenye hata kwa anaelewa, kumbe anaelewa threesome. Sasa dunia ya leo imefika hapo. Na wanaposema threesome ni hivi ya kwamba mwanamke mmoja anakubali kwa wakati mmoja kulala na wanaume wawili. Ya kwamba huyu atatumia huku, huku, huyu mwingine atumie huku. Kwa sababu hakuna tena kipimo cha kuweza kupima utaua, uhalisia, usafi ulioko katika jambo hili zuri ambalo Mungu alichagua kuitumia kama njia ya kuweza kuendeleza kizazi chake na kusudi la Mungu la kuujaza ulimwengu ikaweza kufikiwa. Sex has lost its value in our community, in the society. And these young people, they know much about sex than they know about sin and God. Watu hao wa Sodomu walifika mahali hapo. So Lutu anawatokezea na anawaambia, ndugu zangu, naomba msifanye vibaya namna hii. Na anapowaita hivyo, akidhani kwamba ataweza kuwatuliza, angalia yale majibu wanayosema, na majibu hayo wanayosema yanadhihirisha mambo kumhusu Lutu. Lutu aliamua kucompromise standard yake kama mtu mwokovu, labda akijidanganya moyoni mwake. Kwanza tulimuona mlango wa 14 wa kitabu hiki akianza kuangalia mahali atakapoenda, na alipotazama akaiona Sodomu na akasema, inakaa kama shamba la Mungu, akaitamani. Pili akasema nitaenda katika mji huo, na akaenda Sodomu. Alipofika Sodomu akasema, kwa kuwa nimefika huku, acha mimi sitajihusisha sana na Wasodomu hawa, nitaweka tu hema langu nikaekae tu hapo kando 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 tu hapo. Lakini tunapofika mlango huu wa 19, kumbe baadaye Lutu alipoendelea kukaa na hali ya maisha watu wa Sodomu ambao standard yao iko compromised, aliamua kuingia kabisa ndani ya Sodomu na akajenga na akakaa. Alipokaa Sodomu, Lutu akaanza kuingiliana na tamaduni za Wasodomu, mpaka Wasodomu akamwangalia, mtu huyu anakaa kama sisi, kwa hivyo basi tutafanyaje? Acha tutaweza kumpea cheo awe mzee wa kijiji. Na mlango wa 19 umefungua na maneno haya ikisema ya kwamba malaika walipoingia wakiwa katika lango la mji, wakaweza kukutana na Lutu akiwa pale. Mtu peke yake ambaye angeweza kupewa idhini ya kuweza kukaa katika lango la mji ni mpaka awe amekuwa kiongozi, kwamba ukaweze kuwa kiongozi wa nchi fulani mahali ambapo umeenda ugenini, ni mpaka uwe unakubaliana na mambo anayosema. Allow me, brothers, to say this. Unajua kile kilichochangia Barack Obama akaweza kuwa rais wa Amerika, moja ni nini? Aliingiliana na tamaduni za Waamerika. Actually, Obama ni mtu ambaye alisapoti sana mambo haya ya usagaji. Na alipoona ya kwamba, Waamerika walipoona ya kwamba amejiidentify sawa na wao, it wasn't a big deal for them to make him a president. And when he ran for the second time, they gave it to him. But unajua mahali kunaanzia ni nini? Huyu msichana hajaokoka, acha nimpende. Huyu mvulana hajaokoka, acha nimpende tu. Nikiokoka nitamwalika kanisani. Lakini mwanzo nitakuwa ninaenda huko kwake. Mwanzo hatutakutana kwa nyumba yake, tutakutana kwa mkahawa tukunywe kahawa.
Siku nyingine atanikualika kwa nyumba yake, nikienda sitaketi kwa kitanda chake, nitaketi tu kwa kiti pale. Siku nyingine nitaketi tu kwa kitanda lakini sitafanya kitu. Leo nitalala lakini nitalala na jinsi. Lot alifanya hivyo. Alianza polepole namna hiyo. Sasa ona, anasimama kuwaambia Wasodomu ya kwamba ndugu zangu msifanye hivi. Lakini hatujaona mahali pengine ambapo Lot amewakemea katika maandiko. We don't have that account. Muda ule alipokuwa katika Sodomu, hatukuona kwamba alianza kuwakemea watu hawa. Ni ajabu sana siku hizi za leo kuona wasichana wengi wanaoenda kanisani, wengi wanadate watu ambao hata hawajaokoka, wanadate watu ambao ni walevi. Na ni dada tuko naye kanisani. Nimetaja ulevi, tutauona hapo mbele, halafu tutaushambulia ulevi huko tu. Huu mlango wa 19, ulevi huko hapo. Tutauona, tutaweza kushambulia kwa mujibu wa maandiko. So Lot and the men of Sodom, they had completely different standard for deciding what was wrong and what was right. But ile hatari tunaiona mahali hapa ni kwamba if a culture abandons the Bible's standard for sexual immorality, if the Bible is thrown out and we say we don't want what the Bible says for sexual immorality, that God gave sex to married couples. God gave sex to be a good thing for binding together a man and a wife who are committed to each other in a covenant of marriage, in one flesh relationship. God gave sex to humanity, not only for procreation, but for the bonding together of these wonderful people. If that culture is abandoned, if that ethic, if that idea is abandoned, if sex is reduced to, if it feels good, do it, then what guide for sexual immorality will be followed? Friends, when it comes to sex, to simply do as one pleases, it is not enough. The Bible measures, the Bible standard for sex must be observed to maintain its purity, to maintain its sacredness in the society. But we are living in a society these days. Tunaishi katika jamii siku hizi ambayo these values are not there. Inakuwa vigumu basi kwa watu kama sisi kuweza kuwahubiria. Ndio maana hata wewe huwezi kuwahubiria wale wenzako ambao unaishi nao kila siku, kwa sababu wakianza kuongea habari ya uchafu ulioko katika jambo hili, wewe pia unachangia sana, wewe unaunga mkono sana ya kwamba ni sawa tu. Utaweza kuhubiria mtu ambaye umeenda kwa TikTok ukirekodi nyasi yako, ukitweak, mnaita kutweak ama kutweak, halafu unaweka kwa Twitter waone, utawahubiria uwaambie nini? Tumejitia kitanzi kama Wakristo, na sasa tumekosa uadilifu wa kuweza kuihubiri hata injili ya kweli. So fungu la 8, Biblia inasema maneno haya, unaweza kusoma baba.
Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lutu anapotoka na kuambia ndugu zangu, anawaambia maneno haya. And this offer is a horrible thing. Sijui hata Lutu anatoa wapi guts za kusema maneno haya. Lutu anatokezea ule umati wa watu, wale wanaume ambao wako hapo nje, na anawasema, ndugu zangu, ninaomba msifanye uovu namna hii. Lakini anasema niko na binti zangu hawa. Sasa angalia ile level ya Lutu Anapoweza kudefine uovu, Lutu anaona ya kwamba wale wa Sodom kuweza kuwashika wale wageni ambao wamewapokea waweze kuwafanyia ubaradhuli ule, hilo anajua kuwa ni baya. Lakini ona kile ambacho sijui kama kwa moyo wake alikuwa anasema hili jambo ni zuri, ama alikuwa anasema kwa sababu ya kutetea hawa wageni wake. Anawaambia ya kwamba niko na binti zangu wawili ambao hawajajua mwanamume, na waomba mchukue hawa muweze kufanya nao kama mtakavyo. Alafu sikiza wale watu wanajibuje na hilo ofa ambalo wanapewa, alafu tuta ya combine ni yazungumze.
Ila watu hawa samani na wasihi, nitawatolea kwenu mkawafanye vile vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari langu.
Fungu la 9.
Fungu la 9, wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango.
So the offer Lot is given can never be justified by any means, of course. Na hata anapopeana hii ofa, na naogopa hata kuyarudia haya maneno ambayo wanasema, yaani watoto wangu wa kike na wapeane kwa mbaradhuli hawa waweze kufanyiwa vile hawa watu wanafanya. Lakini angalia kile ambacho kinadhihirishwa hapa pia. Hawa watu wanaopewa na kuambiwa haya maneno yote ya kwamba hata hawa watu, hawa wasichana hawajalala na mtu yoyote, ya kwamba they are fresh. Hawa wanaume bado wanamwambia Lutu, sikiza we baba kipara, ulikuja kukaa hapa kwetu kama mpita njia tu. You come in as a sojourner. You are not one of us. How dare you want to become a ruler of us? Kwa nini unataka kutuambia sisi kile cha kufanya kama nani? Jambo hili linadhihirisha kitu kimoja. Lot alipoteza ile inaitwa the moral authority, yale mamlaka ya kiuadilifu ambayo angeweza kuwakabidhi watu wenye dhambi, kwa sababu yeye alisonga polepole kama vile ambavyo wewe umeweza kumsongea yule ambaye hajaokoka ukasema tutadate tu, labda ataokoka tu. Aliokoka. Hivi ninavyoongea ameokoka. Unapofanya hivyo unapoteza moral authority, utapoteza misingi yako ya kuanza kuihubiri Injili, kwa sababu mwanzo Injili imekuita wewe ya kwamba kuna ushirika gani basi kati ya giza na nuru? Wakorintho wa pili 6:14, right? Kuna ushirika gani basi kati ya giza na nuru? Kuna ushirika gani kati ya Beliali na Mungu? Kuna ushirika gani? Nisome hapo haraka haraka. 2 Corinthians 6:14. Mwambie Shadi siku nyingine akiondoka siende na ile tabu. Hii simu inanisumbua sumbua hapa. 2 Corinthians 6. Haraka haraka baba, haraka haraka.
Wakorintho wa pili 6:14, msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana uhusiano gani kati ya haki na uovu? Au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza?
Be you not unequally yoked together with the unbelievers. Do not. And here are the questions, the rhetoric questions.
What fellowship has righteousness with unrighteousness? What communion hath light with darkness? Verses 15, it says, and what concord hath Christ with Belial? Or what part hath he that believeth with an infidel? Kuna urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Au yeye? Tena pana uangalifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Fungu la 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nami watakuwa watu wangu. Hivyo tokeni, fungu la 17, hivyo tokeni mkatengwe na wao. Lakini haya ndiyo maandiko ambapo inapofika wakati wa kuoa na kuolewa, I don't know why the Spirit is leading me in this way. Haya ndiyo maandiko ambayo ikifika wakati wa hawa watu kuchagua wapenzi, these are the portion of scriptures we are throwing them behind us. We no longer care what faith really matters. We no longer care what the Bible demands of us. We no longer care what God demands of his children. What we care is that I love him, but he is dark, he is handsome, and he is tall. That's all what matters. These are the levels Lot put himself under. Mimi nitakuwa Sodom, sitafanya kama vile wanavyofanya. But eventually you are losing taste. Na Biblia inasema kama mnyu ukipoteza, kama chumvi ikipoteza ladha yake itafanywa nini? Inafika wakati unapoteza ladha yako kama Mkristo. Kwa wale watu ambao hawajaokoka, huwezi ukasimama ukawahubiria kwa sababu wewe ndio wa kwanza wa matusi, wewe ndio wa pili wa kukubaliana na kile wanachosema, wewe ndio mkikaa bezi hivi na wanaume ambao hawajaokoka, dada akipita Mungu amembariki, wewe ndiwe. Alafu dada ndio wewe ukipita ukiambiwa sister umebarikiwa, thank you. Maana unabarikiwa kuitwa hivyo. Haujui ya kwamba kiwango chako watu wamekishusha chini. Umewahi kuona mtu yoyote akiambia malkia? Umewahi kuona mtu yoyote akiona mke wa president anapita akamwambia you are beautiful? Umewahi kuona? Hamjawahi kuona. Lakini nyinyi watu wa ufalme ambao mmeshusha hadhi zenu hivi kwamba hazilingani, hazikaribiani na hadhi ya ufalme. So Lot is being ridiculed. Anajaribu kuwa mzuri kwao, lakini wanamdhihaki. Wanamwambia wewe mzee kipara, wewe usituletee. Wewe ulikuja hapa kwetu, halafu sasa hivi unasemaje? Huwezi kutuamlia sisi kile tunataka. Nataka niseme hivi. Nataka liangalie hili swali la Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hapo nimefikisha dakika ngapi? Niko 34. Basi kumbe niko na dakika 11 zangu. Niko 44. Jamani. Okay. Sawa. Nataka nifanye hivi basi. Napomalizia. Namaliza sasa. Yale mambo machache nayo yaona katika fungu la 6 hadi 9. Labda sitaeleza 6, lakini nieleze hii fungu la 7 na 8. Ya kwamba yale mambo Lot anafanya Tunaweza kuiangalia katika misingi miwili hii ofa ambayo anawapea hawa watu walio waovu. The first point of view itakuwa ni labda Lot katika kusema hivi kwamba kwanza tumesema hatuwezi kwa justify hii offer anayowapeana kuwapeana watoto wake waweze kufanyiwa huu baradhuli, but linaweza kuwekwa katika mithili hii. Kwanza pale kiwango the low place of women in the pre-Christian world, kabla ya Ukristo kuweza kuja na kukaa na kushika mizizi kama vile umeshika, wanawake walikuwa wanakuwa degraded, they were looked down upon. Hawakuwa wanaheshimika sana katika society kama vile wanavyoheshimika leo. Ukiona ilifikia wakati wanawake wakatengeneza ushirikiano waende Beijing, na kufika Beijing wakakuja na women rights, walikuwa wamefinyiliwa sana. Wakati huu ni huo wakati wa kufinyiliwa kwao. So first tunaweza kureason from the perspective of the low place for women in the pre-Christian world. So Lot anafanya hivi kwa sababu wanawake wataweza kujitetea nini? Ni wanaume ambao wanaweza kusema hivyo. Lakini pia point B ambayo tunaweza kuiangalia, ambayo nimejaribu kufanya research nikapata ni kwamba tamaduni za wakati ule zilikuwa zinaruhusu mambo haya, ya kwamba mgeni yoyote akija kwako, ulikuwa wewe mwenye kumpokea, wewe mpokeaji wa mgeni ule, una haki ya kuweza kumlinda mgeni sana kuliko hata watu wako, kwamba mgeni kama ataweza kuja kwako na adhurike kwako, itachukuliwa kuwa ni njama ulikusudia kuwafanyia maovu. Na ndiyo maana tunapata kwamba Lutu alisema maneno haya katika fungu hilo, na maneno haya aliyasema, niruhusuni maana nitataka sasa nianzie verses 9 next week. Maneno aliyoyasema Lutu ni haya in verses 8: tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatendee neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Katika lugha nyingine, kuwafanyia wageni mambo haya unaweza kuanzisha vita na nchi ile ambayo wametoka, kwa sababu mmemistreat watu wao. Na tamaduni zilidai ya kwamba there was hold a high place of honor that was granted to any guest. So it was a sacred obligation to hospitality. It was understood that a guest must be protected than the host's own family. But even understanding these customs and cultures, the pressures, and it is still shocking what Lot offered to this depraved mob. The response, kama vile tumeona in verses 9, inadhihirisha hawa watu, they had made up their mind to dwell in their evils. So tutaanzia fungu la 9 basi wiki ijayo, Mungu akiruhusu. Tuombe. Bwana wetu na Mungu wetu, ninajua wewe hulinena neno lako Bwana, na katika kulinena, hata katika ukali ama katika upole, bado hufikiria kusudi ulilo nalo maishani mwa watu. Bwana, umenena katika kukaripia siku hii ya leo, umenena katika kuonya na umenena katika kufundisha. Inakusihi Bwana ya kwamba sasa kwa kuwa tumelisikia neno lako Bwana, lisiingie na kutoka, likaweze kuhifadhiwa moyoni mwetu. Roho Mtakatifu katuwezeshe kuweza kuishi sawa sawa na kile ambacho tumeweza kukisikia. Kama tumekuwa vijana wa kike na wa kiume ambao Bwana tumeweza kupoteza mahali petu pa uadilifu na tukapoteza mamlaka yetu ya kuweza kuionya jamii Kwa ajili ya dhambi wanazozitenda, kwa kuwa sisi wenyewe tumekubaliana na mambo hayo. Bwana, ukapate kutusamehe na sasa ukatupe mahali pa kuanzia upya. Katupe ujasiri wa kurudi kwao na kuwaambia ya kwamba Bwana, tulikubaliana na mambo mliokuwa mkisema, lakini tumejua ya kwamba kwa mujibu wa maandiko si sawa, na kuanzia sasa Bwana tutaweza kuishi kama wewe unavyotaka na neno lako linavyotuhitaji sisi tukaweze kuishi. Tusamehe Bwana na ukatupe uweza wa kuweza kukuishia wewe, na ni katika jina kuu la Bwana wangu na Mwokozi Mungu wangu Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen, amen. May the Lord bless you.